Msiba wa kujitakia hauna kilio.
Lugha ya Kiswahili.
Hamjambo wapenzi wasikilizaji, karibuni sana katika awamu hii. Nawaletea maswala ibuka jinsi yanavyochipuka katika lugha ya Kiswahili. Ni mimi Agatha Naningo Letikirich. Msiba wa kujitakia hauna kilio. Kumekuwa na kipindi kirefu na kigumu katika maisha ya Wavyele. Watu wako kwenye msimu wa madhila yasiyokoma. Mfumuko wa bei za bidhaa, kukosa kazi, hali ngumu ya maisha, wazazi kukosa kuwapa watoto wao mahitaji ya kimsingi kama vile chakula, magonjwa, njaa, majanga. Ninafikiri kuhusu maisha ya walalahoi, maisha ya pangu pakavu, maisha ya wapiga kura, maisha yaliyotofautiana sana kama ardhi na mbingu na waliowapigia kura. Maisha katika msimu wa kampeni ulijaa ahadi chungu nzima katika redio, runinga, mitandao na kadhalika. Serikali ilijigamba jinsi ilivyofanikisha maendeleo na upinzani ikiahidi kutosheleza maisha ya wananchi. Ahadi za kutengeneza barabara, kuimarisha sekta ya afya, kuongeza nafasi ya ajira kwa vijana wetu, kuinua akina mama zetu kwa kuwapa mikopo ya kuimarisha biashara zao. Ahadi ni deni huja kinyume, bure bilashi, yote yamegonga mwamba. Wapiga kura sasa wamezama kwenye lindi la uchochole. Hakuna ahadi zilizotoshelezwa. Majirani sugu waliokosana kwa sababu ya ni nani aliyempigia kura, wote wanateseka. Madhila haichagui ni nani aliyepiga kura au la. Hali ngumu ya maisha, mfumuko wa bei za bidhaa muhimu na kutozwa ushuru wa kiwango cha juu na serikali inaandama kila mtu. Cha kushangaza ni kwamba viongozi wetu hawatishiki wala kukomeshwa usingizi, kwani mzigo wa mwenzio kweli ni kanda la usufi.
Lugha ya Kiswahili.
Nawaletea maswala ibuka jinsi yanavyochipuka katika lugha ya Kiswahili.